Mimi niko nyuma yenu 100%. Yeah, 100%. 100%. Na msiogope, eh? Wakati mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye. Yeah? Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Yeah. Bora hujatoka hapa ati kwa sababu ya nini umeenda hapa nje kutafuta mtu ya kuua, hapana. Lakini mtu amekuja police station, ametaka amri, anataka bunduki, anataka maisha yako. Ah, hapana bwana, hata kama ni madharau, hata kama mtu anadharau polisi, usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki. Hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye. Tumemenisikia?
Yes, sir.
Yeah, we will defend you, we will support you. We cannot allow our country. Kama sio nyinyi jameni, hii watu wenye wanafanyia nyinyi madharau na kuongea Kiingereza mingi na wanaishi huko Karen, kama sio nyinyi hii nchi ingekuwa kweli? Na hii nchi ikienda, hii Kiingereza mingi hii watu wanatupatia hapa haitasaidia hawa. Nchi itakuwa tu sasa imekuwa kama nchi zingine majirani wenye tunajua hakuna serikali, hakuna nini, hakuna nini. You are doing a very good job to save this country. Na as long as I'm the Minister of Interior, sitapika pika kona kona, niko na nyinyi kabisa. Niko kabisa kuongea na kutenda. Nitasema yote yenye nyinyi mnataka niseme, nitatenda yote yenye mnataka kutenda. Na hakuna askari atadhulumiwa nikiwa nimesimama hapa. Hii mikora yenye ililetwa hapa, and we are, let me assure you, hao watu wote tukisaidiana na nyinyi tutashika hawa tupeleke kotini. Ukweli ama sio kweli? Yes. Hakuna mtu tutaficha hapa, tutashika hawa. Wacha ile kurukaruka walikuwa wanaruka barabara hapa. We have their pictures, we have their evidence, we have nini, tutashika hao watu. Na lazima mtu na wale wale finance na wale wanajiita wakubwa yao. Unajua nyinyi mnasikia saa zingine wanaongeanga ni kama hawezi shikwa. Tutashika, tutafunga hao, alafu tuone nini itafanyika. Na tumeambia kotini, sasa mnaona hata kotini nachoma. Mlifikiria nyinyi you are protected. Hakuna mtu protected. Everybody here is under danger. Mmenisikia?
Yes, sir.
Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station, anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Thank you, sir.
Tumeelewana?
Yes, sir.
Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka tano sita bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Si mtaona? Wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini. Si nyinyi mtaona hata vile mimi nitafanya.
Yes.
Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia?
Yes, sir.
Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu ati wanatuambia ni peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful pande gani? Kuna kitu peaceful hapo.